Inawezekana ukaishi kwenye haya maisha na ukajichukulia wa kawaida, lakini wanaokutazama hawakuoni kawaida. Kuna kitu wanaona ambacho saa nyingine wewe unaweza ukawa haujakiona bado, ila wao wanakiona, na kile wanachokiona kwenye maisha yako kinawapa kuiona kesho yako, kinawapa kuiona destiny yako, hatima yako. Na wakishaiona hatima yako, uwe na uhakika kinachozaliwa ndani yao ni chuki. Lazima watakuchukia tu. Kwa nini? Sio kwa sababu wewe ni mbaya, ila wameiona kesho yako. Kwa hiyo ile kesho yako walioona inawatisha sana, na kwa sababu ya wanachoona kilichoko mbele yako kinawafanya wakuchukie, kinawafanya wakupige vita, ili usije ukafika kwenye kesho yako. Asante Yesu ambaye yeye anapoianzisha kazi yake kwenye maisha ya mtu hawezi akaiachia njiani, lazima aitimilize kwa jina la Yesu. Mbeba maono hafi mpaka maono yake yametimia. Wanaweza wakakuchukia, wanaweza wakakupiga vita, lakini destiny yako, hatima yako iko pale pale. Wanaweza wakakuchelewesha, lakini kufika kwenye hatima yako ni lazima kwa jina la Yesu.